Tunataka tuchafue hizi street. Wachaneni waambie watu wenye wanasema Gachagua ndio kidnapper huku. Wachaneni waambie Gachagua si kidnapper. Na mtu mwenye anasema Gachagua ni kidnapper, yeye ni ng'ombe. Hivyo nimemwambia ukweli, hakuna haja nimdanganye.
Iko sawa, iko sawa.
Hiyo ndio kitu ya ukweli. Because Gachagua yeye alitokea akawaambia ukweli. Watu wenye wamekidnap, mtu mwenye anakidnap. Kuna kikosi iko kando imetengenezwa
kubwa sana.
Na Kasongo.
Kasongo na mwenzake.
Kasongo na mwenzake hapo nyuma yake ya hema. Hao ndio wametengeneza. Hao ndio wanatuletea njaa hizi Kenya. Na hao ndio wanaendelea kukidnap vijana usiku na mchana. Na ninawaambia tukiendelea hivi, alafu kuna kitu kingine. Tukiendelea hivi watu waendelee kukidnapiwa. Na nyinyi wa Kenya wenye mko hapa mnaendelea kunyamaza. Leo mtafurahia nikiongea hapa, lakini kesho hamtakuwa pale mkinisaidia kutoka. Tunafai tukue kitu moja. Tunasikizana kama Wakenya. Tunafai tusaidiane tukiwa. Kitu yenye tunasema Wakenya, tusikuwe tunanyamaza. Wale ni wenzetu walikidnapiwa. Hakuna haja tunyamaze. Na nyinyi watu kama wazazi wetu, maGen Z wameamua kuongea. MaGen Z wanaongea ukweli penye iko.
Toa hiyo bunge hapo.
MaGen Z wanaongea ukweli. Na kitu yenye maGen Z wanaongea, kesho wanakuja wanakidnapiwa. Na nyinyi waje. Weka mimi ni mtoto wa landlord, unanisaidianga kulipa nyumba. Kuna mama yako.
Uko sawa, uko sawa. Anakuweko laje, uko sawa.
Kumwambia ukweli. Acha niendelee.
Sifa ya lugha ya siasa ni ya matusi. Endelea.
Wachana mimi. Wachana.
Mtoto wa landlord wanaingia watu.
Wachana Tumekataa. Wewe ndio mtoto wa landlord wewe.
Na si niko nini mbaya?
Ameniona nikiwa mtoto wa landlord. Mimi najilipianga nyumba, unasikia? Hakuna mtu mwenye. Wewe umeniona nimekunywa. Umeniona nimekunywa.
Pika wacha msafuta wewe.
Toka hapo wewe pia.
Hata huyu toeni huyo. Bora mwenyewe.
Yeye pia apunguze ulevi bwana.
Sawa, sawa. Naomba watu media hiyo mali hiyo matusi mtakata. Upole. So.